EMM TV, God with us.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Apostle Emmanuel Malisa. Ninakualika muda huu mchache, na Bwana amenipa nafasi ya kuzungumza na wewe, kukuelekeza namna ya kufuta maneno mabaya yaliyotamkwa na maadui zako kinyume na wewe. Siri mojawapo inayotawala ulimwengu wa roho ni maneno. Na maneno sio tu maneno, zile ni roho ambazo zina uwezo wa kuleta baraka au laana, zinaweza zikaleta mafanikio au mabaya kwenye maisha yako. Ni watu wengi wanajua kabisa ya kwamba katika Biblia, kitabu cha Efeso mlango wa 6 kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema vita vyetu si katika damu na nyama, ila katika ulimwengu wa roho, juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na mapepo wabaya. So kila unachokiona kinatokea katika ulimwengu wa damu na nyama, siri yake kilianzia katika ulimwengu wa roho. Naomba unipe dakika chache niweze kukupa maandiko 7 ambayo utasimamia kinyume na wale watu ambao wanakuzungumza vibaya, kinyume na maneno yaliyotamkwa unayoyajua ama usiyojua, na pengine hujui ni kwa namna gani ambavyo yamesababisha madhara makubwa kwenye maisha yako. Video hii ya dakika chache itakufungua namna kwenda mbele za Mungu kinyume na kila pando na neno la uovu lililotamkwa kwenye maisha yako. Tunajua kabisa ili uweze kumshinda adui, hatuendi kwa maneno matupu. Watu wengi wamejisahau katika kizazi hiki, na mara zote wanapoingia katika maombi huwa wananung'unika badala ya kwenda na hoja mbele za Bwana. Kinachomfanya Mungu akusikilize na kufanya kwenye maisha yako ni pale tu utakapoanza kuomba sawasawa na neno lake. Maana neno la Mungu linasema, mimi Mungu nalitazama neno langu ili niweze kulitimiza. So siri ya kupambana na adui si maneno matupu, ila ni maneno yaliyoambatana na neno la Kristo kuhusiana na kile unachokipeleka, unachotaka kitokee kwenye maisha yako. Kumbuka vita ya Goliath na Daudi ilianza kwenye maneno. Daudi alilaaniwa kwa maneno ya miungu ambaye Goliath alikuwa anawaabudu. Lakini Daudi alimshinda Goliath rohoni kwanza kabla ya mwilini, kwa kumwambia na kujia kwa jina la Mungu wa majeshi ya Israeli unayemtukana. Kuna nguvu ya maneno ambayo hiyo nguvu inaweza ikaathiri, na pengine unanitazama kwa namna moja nyingine, kazini kwako, nyumbani kwako, kijijini kwako, mtaani kwako, au eneo unaloliishi. Kuna maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yametamkwa na yanakuletea shida, au yalitamkwa kwenye familia yenu na hujui namna ya kuyafuta. Unajua kwamba kwenye familia yenu kuna maneno yaliwahi kuachwa mabaya na hujui namna ya kuyafuta. Leo nataka nikuambie, unaposimama katika zamu yako na kwenye nafasi yako kiroho, kwa kulitumia neno la Mungu utaweza kushindana na changamoto zilizokukabili au zinazokukabili au zitakazokukabili kinyume na wewe kupitia maneno mabaya ambayo adui zako wanatamka. Kwenye kitabu cha neno la Mungu Biblia, maandiko mengi yamezungumza ambazo ni ahadi za Mungu kwenye maisha yetu, ambazo tukizitumia kwa uaminifu na kwa haki, Mungu ataenda kujibu, kwa sababu maombi ya mwenye haki Mungu anayasikiliza. Na haya ni baadhi ya maandiko ambayo unaweza kusimama nayo. Baadhi ya maandiko yako mengi sana, lakini baadhi ya machache ambayo nimeweza kuyachambua yatakayokusaidia unaposimama mbele za Mungu, aidha usiku ama mchana, au wakati wote ambao unaona unafaa kwenda mbele za Bwana, basi utayatumia na yataleta manufaa kwenye maisha yako. Andiko la kwanza ni Zaburi ya 8 mstari wa 2. Biblia inasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu. Hii ni udhihirisho ya kwamba Katika kinywa cha mwanadamu Mungu ameweka nguvu isiyokuwa ya kawaida. Inaweza kupindua, inaweza kuanzisha, inaweza kufanya, inaweza ikaumba mambo yenye nguvu. Umenielewa? Biblia inasema umeweka misingi ya nguvu. Kwa maana nyingine, iko kinywa unachokitumia kuongea usiku na mchana. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo Mungu ameiweka ndani yako, ambayo leo ukiitambua na kuitumia inaweza ikabadilisha maisha yako 100%. Yaani hivi tunavyozungumza na unavyonitazama na kunisikiliza, tambua kinywani mwako kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ndiyo maana watu hata kabla hawajapigana wanaanza kutamkiana maneno. Yale maneno yana nguvu ya kuathiri hata kumwangusha mtu mwenye nguvu, mwenye misuli, akanyong'onyea hata kabla hujapigana naye. Maneno yananyong'onyeza, maneno yanaweza yakaondoa nguvu na ujasiri na yakampa nguvu, yakakupa nguvu ya kuweza kumshinda adui yako hata kabla mjakamatana. Kwa hiyo Biblia inasema vinywani mwa watoto wachanga, yani kwenye kinywa changu na cha kwako, na wale wanyonyao. Maana yake hata wale ambao hawajakomaa kiroho wanapogundua ya kwamba kuna nguvu ya ajabu imewekwa katika vinywa vyao, basi inaweza kubadilisha maisha yao kabisa, kwa sababu ile inasema kwa sababu yao wanaoshindana nawe. Yaani kwa sababu ya wale wanaoshindana na wewe, Mungu ameweka misingi yenye nguvu katika kinywa chako. Manake ukiitumia vizuri una uwezo wa kuwakomesha adui na wale wanaojilipizia kisasi kupitia wewe. Kuna watu wengi ni maadui wametuzunguka, wananena maneno mabaya usiku na mchana kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, watoto wetu. Hawapendi kuona manufaa au baraka au mafanikio yakitokea kwenye kazi za mikono yetu. Usiku wa leo mwambie Bwana, au muda huu unaonitazama, mwambie Bwana, katika kinywa changu umeweka misingi yenye nguvu ili kuwasambaratisha na kuwaondoa maadui na wale wote wanaojilipizia kisasi kupitia nguvu ya maneno. Maana Mungu amesema ameweka nguvu kwenye kinywa. That means hii nguvu inaweza ikatumika na mchawi, inaweza kutumika na mpagani, inaweza kutumika na mtu mbaya anayekuonea chuki, as long as anatumia principle ya kiroho ya kurelease, ya kuachilia maneno. Na hakuna uchawi mbaya kama uchawi wa maneno. Uchawi wa maneno unaua, uchawi wa maneno ni mbaya mno. Na hata mtu anapoenda kwa mganga leo anaachilia maneno, na wewe unapaswa kusimama na neno la Mungu. Cha kwanza, gundua na utambue kuanzia leo kinywa chako kina misingi ya nguvu. Hiyo nguvu itumie kwa upande wa pili na itakusaidia. Yeremia 2, andiko la pili, Yeremia 2, I mean, Yeremia 30, Yeremia mlango wa 30 mstari wa 16, Biblia inasema basi watu wote wakulao wataliwa. Kuna watu wanaokula wengine. Biblia inasema wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, watakwenda kufungwa kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Hili ni andiko zuri sana na ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, watu wote wanaonila kwa maneno mabaya usiku wa leo au mchana wa leo au jioni ya leo au saa hii, kwa andiko lako na kwa neno lako ninasimama. Wote wanaotamani niliwe au wote wanaonila kwa maneno mabaya kazini, waliwe wao, na adui zako wote watakwenda kufungwa. Yoyote ambaye ni adui yako aliye huru na anatumia uhuru wake vibaya kukuangamiza kwa maneno mabaya, Mungu anasema katika neno lake. Kumbuka, Mungu analitazama neno ili alitimize. Mungu anasema katika neno lake anakwenda kufungwa yeye. Sio mmoja tu, kila mmoja, manake wako wengi, wote wanaokuwazia mabaya. Kwa neno hili mmoja ambalo ni ahadi ya Mungu katika Yeremia 30:16, kila mmoja wao Na wao wanaokuteka au waliokuteka nyara watatekwa wao. Yoyote aliyekuteka kwa maneno mabaya, kwenye kifungo cha maneno kilichofungwa aidha kwa mafundo ama kwa sadaka ama kwa kiapo ama kwa dhabihu au kwa chochote, Mungu wa mbinguni anaenda kuwateka wao nyara. Na wote wanaokuwinda, wale wanaokuwinda usiku na mchana. Kumbuka Paulo aliwindwa na watu tena wakajiingiza kwenye kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka wahakikishe Paulo anakufa. Wote wanaokuwinda, wote ambao hawataki utoke salama kwenye hali unayopitia, hawataki uvuke salama, hawataki ukalie hicho kiti, Mungu amesema atawafanya kuwa mawindo. Kwa hiyo ni vizuri uende mbele za Mungu ambaye neno lako linasema kama ulivyoahidi na unalitazama katika maisha yangu, ikiwa mimi ni mtoto wako na mtumishi wako, e Bwana, wote wanaoniwinda, wote wanaotaka kunila wakaliwe, tena wote wakafungwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Kama wataki kumpa Yesu maisha na nia yao ni mbaya na wameruhusu adui awatumie ili kukuangamiza, basi mawindo ambayo wamekuandalia wewe yakawe ya kwao katika jina la Yesu. Isaya andiko la tatu, Isaya 49 mstari wa 25. Biblia inasema Isaya 49 mstari wa 25, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Hili ni andiko lingine lenye nguvu sana. Inawezekana aliyekufunga ana nguvu. Biblia inasema hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari. Pengine maneno yaliyokufunga ni maneno hodari, walioyatamka ni watu hodari. Yaani wamesema kwenye familia yenu, wamesema kwenye ukoo wenu kwamba hakuna atakayeolewa, hakuna atakayefanya kazi, wewe ni mlango wa saba, na maneno mengine mabaya mabaya. Pengine umetamkiwa na marafiki zako, wamekuvalisha vazi la kukataliwa kwa maneno. Kuna maneno mabaya na tabia zile ni roho zinageukaga roho na zinamtangulia mtu. Unashangaa unaitwa mchawi na wewe sio mchawi. Unashangaa unaitwa wewe ni mchoyo na wakati wewe sio mchoyo. Unashangaa unaitwa wewe ni mbaya, mwenye roho mbaya usiyetakia wengine mazuri. Kumbe wewe ni mtu mwema, ila vazi la maneno ulilovalishwa limetangulia sura yako, limetangulia hatua zako, limetangulia kazi yako. Nataka nikwambie, kila utambulisho wa maneno mabaya yaliyotamkwa na watu hodari, Mungu amesema utapokonywa mikononi mwao. Tena watu hodari na mateka yake aliyejabari, hata kama ni mgumu kama jiwe. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, utawanya mawe, ukata mifupa, na Biblia inasema na mafuta yaliyo ndani yake. Kwa nini? Ule ni moto ulao. Mwambie Mungu, neno lako ni amini na kweli. Kila neno lililotamkwa na mtu hodari in my life linatesa hatima yangu, liniachie kwa ahadi ya neno lako, maana ndivyo ulivyotamka. Mwana wa Mungu, punguza manunguniko, simama kwenye neno na neno litakutoa. Zaburi ya 35 mstari wa 4, hili ni andiko la 4 kwa siku ya leo. Biblia inasema waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Biblia inasema waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yako, wale wanaoitafuta nafsi yako. Kumbuka kinywa chako ndicho unachotumia, kama huyu mtunga Zaburi anayesema waaibishwe. Manake kinywa chako kinatakiwa kitamke neno kinyume na kile ambacho amekuambia. Pengine kuna watu wamekaa mahali wanasema ukaaibike, ukafedheheshwe, wanawinda nafsi yako kwa maneno mabaya, tena wanasema rudishwa nyuma, ufadhaishwe. Watu wanakuzulia mambo mabaya. Tumia ili andiko kwa neno ya kinywa uliopewa kwa jina la Yesu. Sema kila nilichoambiwa cha kuniaibisha kisinimpate. Fedheha iliyoandaliwa kwenye maisha yangu, according to your word, oh Lord, please my Lord, my Father, ikaondolewe na ikafutike. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yako, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaokuzulia mabaya, na mabaya yote yaliyozuliwa juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa ofisi ya kitume niliyopewa, ninatamka katika jina la Yesu yafutwe na kuondolewa in Jesus mighty Name. Kama unabarikiwa, type ninabarikiwa, comment ninabarikiwa, na unaweza ukashare video hii kwa watu zaidi ya wawili, watatu, marafiki au ndugu yote anayepitia changamoto ya maneno mabaya kwenye maisha yake. Andiko la tano, Biblia inasema katika Zaburi ya 143 mstari wa 12. Zaburi ya 143 mstari wa 12, kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuwaangamiza wote wanitesao nafsi, kwa maana mimi ni mtumishi wako. Kuna watu wanateswa nafsi zao, uko kwenye mahangaiko, huna utulivu, usiku ulali, kazini kunawaka moto, una hofu ya kufukuzwa kazi, na hii ni kwa sababu ya wivu, pengine ni masengenyo, pengine ni kusingiziwa. Roho wa Bwana anasema kwa fadhili, omba rehema na fadhili za Mungu zije juu yako kwa ajili ya kuwakatalia mbali adui zako. Let me tell you, hata kama wana nguvu kuliko wewe, bado fadhili za Mungu zina uwezo mkubwa kuliko adui yoyote ambaye amesimama kama ukuta au kama Goliati in your life. Kwa fadhili zako uwakatilie mbali adui zangu. Muda huu unaponitazama, simama na ili andiko. Ili andiko ni kwa ajili yako wewe unayenitazama, na Mungu amenituma nilitamke kwenye maisha yako. Fadhili za Mungu zikufunike na zikawakatilie mbali maadui zako wanaokunyima usingizi na wanaokutesa nafsi yako iliyo kwenye mahangaiko. Kila nafsi iliyoko kwenye mahangaiko, yeyote unayenitazama, ninakutamkia pumziko, na kutamkia neema, na kutamkia amani katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen. Amin. Andiko la sita kwa siku ya leo, nakaribia kumaliza. Zaburi ya 5. Zaburi mlango wa 5 mstari wa 9 na 10. Biblia inasema, maana vinywani mwao hamna uaminifu. Mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kama kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Hii ni mambo ya ajabu sana. Biblia inasema maana vinywani mwao hamna uaminifu. Kuna watu vinywa vyao havina uaminifu, haviwezi vikatunza siri ya mambo mema ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Kila siku wanakuchekea, lakini vinywa vyao hakuna uaminifu. Biblia inasema mtima wao ni shimo tupu, yani wanatamani utumbukie. Kuna watu wakitamka maneno yanaweza kukupeleka shimoni, ana uwezo wa kukupoteza ukakosa kazi, ukapoteza kuaminiwa na watu, ukapoteza deal, ukapoteza mikataba, ukapoteza fursa, ukapoteza watu wa maana kwenye maisha yako, kwa sababu ya watu wale ambao wanatamka hali mitima yao ikiwa kama shimo, wanakupoteza. Biblia inasema koo lao ni kama kaburi wazi, makoo yao yanatamani kukuzika. Maneno yanayotamka ni makaburi yaliyo wazi yanayotamani kukumeza. Mtu yote ambaye amepelekwa kwenye shimo kwa sababu ya maneno ya watu wenye hila, ninaomba Mungu kwa neema yake hilo shimo likutapike na makaburi yaliyo wazi tayari kuzikwa na kukupokea yakafukiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ulimi unaojipendekeza ili kukuharibia sifa njema, Biblia inasema katika Isaya 54 mstari wa 17, kila ulimi utahukumiwa kuwa mkosa, haitasimama silaha ya ulimi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mstari wa 10 katika Zaburi ya 5, Biblia inasema wewe Mungu uwapatilize na waanguke kwa mashauri yao, uwatoe nje kwa ajili ya wingi wa makosa yao. Maanake weke hadharani, kwa maana wamekuasi wewe. Hawajakuasi tu mtumishi wa Mungu. Mtu anapokunenea maneno mabaya, wewe anointed man of God, Mungu anasema katika Biblia Zaburi ya 5 mstari wa 10, wewe ni Mungu wapatilize. Maanake hayo maneno yawe juu yao na kizazi chao na watoto wao na kazi zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema watoe nje, watolewe nje, waweke hadharani. Pengine ni watu unaowapenda, wa thamani, unaowaamini, lakini hao ndio wanaokunyonga, hao ndio wanaokusemea mabaya, hao ndio wanaotamani uachie nafasi kazini, hao ndio wanaotamani, wanafunga usiku na mchana, wanaenda milimani kutoa sadaka za anasa, sadaka za kichawi ili uangamizwe. Lakini kwa neema ya Mungu ninakuombea Yote ambayo wameyatamka katika jina la Yesu, waliokusudia, Biblia inasema waanguke kwa mashauri yao. Mashauri yao hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Andiko la 7 linasema katika Ayubu 5:21, Ayubu 5:21, Ayubu 5:21, Biblia inasema utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Utafichwa. Ni ahadi ya Mungu kwamba utafichwa na mapigo ya ulimi. Kama unafichwa na mapigo ya ulimi, that means ulimi una mapigo. Kuna watu mnanitazama, mmeathiriwa na mapigo ya ulimi wa watu wabaya waliotamka kwenye maisha yenu. Today by the grace of God, ninaomba neema ya Mungu ikuponye majeraha ya nafsi yaliyosababishwa na mapigo ya ulimi. Uondolewe kwenye mitego na minyororo na makaburi na kila aina ya mashimo ambayo ulimi wa wabaya umekuchimbia katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema usiogope, usiogope maangamizo yatakapokuja. Kwa nini umefichwa? Ninaomba neema ya kufichwa. Yeah, neema ya Kristo ya kufichwa mbali na kila pigo la ulimi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zaburi ya 58. Ili ni andiko letu la mwisho kwa leo. Kumbuka nimekwambia, nimekuchambulia maandiko machache kati ya mengi ambayo utayatumia kuondoa au kufuta ama kuomba kinyume na maneno mabaya uliotamkiwa na adui zako. Andiko la mwisho leo ni Zaburi ya 54 mstari wa 5. Atawarudishia adui zangu ubaya wao, uangamize kwa uaminifu wako. Biblia inasema atawarudishia adui zangu ubaya wao, uangamize kwa uaminifu wako. Zaburi ya 54 mstari wa 5, atawarudishia adui zangu ubaya wao na uangamize kwa uaminifu wako. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye haki, ni Mungu ambaye hapendi ubaya ukupate. Vile ambavyo umesema na unatamani kujiua, vile ambavyo umekataliwa na maneno mabaya yameambiwa wewe ni mchawi, wewe ndio unayeleta ubaya kwenye maisha ya wengine, ili hali wewe ni mwenye haki. Biblia inasema atawarudishia adui zako ubaya wao na wataangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ninaomba uaminifu wa Mungu kufunike kazini, uaminifu wa Mungu ufunike hatima yako, uaminifu wa Mungu ufunike familia yako, uaminifu wa Mungu ufunike maisha yako na biashara na kazi za mikono yako. Yote walioyazua na walioyatamka hayatafanikiwa, hayatakuwa, hayatasimama. Isaya 7:7, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninaamini umevuka, ninaamini yote waliotamka hayatakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Ungana na mimi kwa masomo mbalimbali katika ukurasa huu na katika channel hii, hasa YouTube naitwa Apostle Emmanuel Malisa, Instagram Apostle Emmanuel Malisa, au Madhabahu ya Maombi Tanzania, Nyumba ya Maombi Tanzania, Nyumba ya Maombi Tanzania. Lakini pia unaweza kunipata Facebook hapa kwa jina la Apostle Emmanuel Malisa au Emmanuel Ernest Malisa. Kama umebarikiwa, unaweza kutoa mbegu yako ya namba 8. Nimekupa maandiko 8. Unaweza kutoa 8,000, unaweza kutoa 80,000, unaweza kutoa 800,000, unaweza kutoa milioni 8 na kuendelea. Kazi unayoifanya itasapoti, sadaka unayoitoa na mbegu unayoitoa itasapoti kazi ya Bwana, na Mungu wa mbinguni akubariki. I bless you. Ninakuombea nuru ya Kristo ikuangaze, neema ya Kristo iende na wewe, kila vazi ulilovalishwa likavuliwe, vazi la uovu, pando ambalo Bwana alijalipanda kwenye maisha yako. I decree and declare, ninatamka na kutangaza, yameondolewa na yameshindwa na hayatakuwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.